All right, and from CORD in Nairobi to Jubilee in Kisii, where the Uhuruto team pledged economic transformation should they win the March 4th general election. Presidential candidate Uhuru Kenyatta and his running mate William Ruto sent out the message from Kisii County as they entered the second day of their campaigns in South Nyanza. The two leaders, who have set up an elaborate 4-day vote hunt in the regions, say that they are also touting their credential as the most reliable duo to succeed President Mwai Kibaki. Fred Omulo has that report.
Jubilee's hunt for the Kisii and Kuria region votes entered its second day as party stalwarts braved light rains to woo residents. Tying into the theme that dominates political talk in these parts, the candidates went into overdrive.
Wenzetu wanasema ya kwamba hawa ndio mareformer na sisi sio mareformer. Wakati ya kwanza kufikisha bei ya mbolea ndio wakulima wa majani chai, wa kahawa na mahindi waweze kupata mbolea kwa bei nafuu na ndio waweze kupanda. Ilikuwa wakati Mheshimiwa Ruto alikuwa waziri wa agriculture. Kweli au uongo? Si ni kweli?
Not to be left out, self-confessed hustler William Ruto weighed in with his own version of trickle-down economics.
Mwaka huu tutaweka hazina ingine maalum kama CDF kila constituency kila mwaka. Kama CDF ni milioni 100, tutaweka milioni 100 ingine kila constituency kila mwaka, pesa ya serikali kupatia vijana na kina mama wafanye biashara mashinani ili tuweze kuondoa umaskini mashinani.
The coalition has of late clashed with its rival over the issue of generational transition in leadership, and today, Jubilee stuck the knife even deeper into CORD's heart.
Rais wa mwisho mzee tunataka kuwe Rais Kibaki. Wale wengine sasa tunataka wachunguzwe. Hata hizo digrii zao wanasema wako nazo, wanataka kugombea urais, tunataka zichunguzwe, sababu lazima elimu yao na kichwa chao kiko na kasoro.
The team will continue soliciting for votes in the region, with tomorrow's rally scheduled to take place in Nyamira County. The attention that Jubilee leaders are lavishing on Kisii and Nyamira counties shows a serious intent to capture the region's votes. But the tendency of the residents here to practice vigorous democracy may still leave a lot up for grabs. From Kisii County, I am Fred Omulo.